Hatimaye Harmonize ameweza kuweka rekodi yake mwenyewe kwa mara ya kwanza kabisa, na imekuwa ni rekodi ambayo inazungumziwa sana na watu wengi, na wengi wamekuwa wakizungumzia rekodi ambayo aliwahi kuiweka Diamond Platnumz na lakini kwa sasa Harmonize amejibu mapigo.
Where party today? I want to show them my attitude. Where party today?
Unafahamu kwamba Harmonize ametoka wapi? Ehe, uko YouTube kunasemaje? Harmonize katoka kwenye record label ya WCB na akaamua kuanzisha record label yake, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwaumiza sana watu. Wanasema kwamba usimpe mtu nafasi kubwa kiasi hicho. Kama ukiamua kumsaidia mtu basi mpe hela ya kula tu, halafu vitu vingine muache, atatafuta mwenyewe. Sasa alichokosea Diamond Platnumz ni kumpa hela ya kula Harmonize, lakini pia na kumfundisha kazi. Hiko ndio ambacho amekosea. Hao ni mashabiki ambao wameendelea kuzungumza na kulalamika baada ya Harmonize kuonyesha ubabe zaidi, kuonyesha umwamba kwa kumkandamiza vibaya Harmonize. Diamond Platnumz kamkanyaga kanyaga haswa. Watu wamekuwa wakilalamika sana, mashabiki wa upande wa pili wamezidi kutoa kauli mbalimbali. Nikukumbushe tu kwamba nyimbo ya Attitude ya Harmonize, Awilolongomba pamoja na Hbaba imeweza kufikisha views 3,800,000 katika siku moja tu, ambapo Harmonize siku ya jana aliweza kuwaambia mashabiki zake kwamba waweze kutulia tu, wasipaniki baada ya views kuweza kushuka kwa spidi ya 4G. Ilikuwa ina views 900,000 lakini ikashuka mpaka views 700,000, na Harmonize akaweza kutoa kauli yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba jamani, kuweni wapole, taratibu, mambo yatakaa sawa, wala msimhukumu mtu yoyote, nafahamu kinachoendelea. So baada ya kauli hiyo Harmonize, tuliona baadaye mambo yakawa bulbul, tukaona video imekimbia sana mara milioni 2, hatimaye ikafikisha milioni 3, na sasa imetimiza vigezo na masharti kabisa ya kuitwa ni nyimbo ya taifa, kwa sababu imeweza kufikisha views zaidi ya milioni 3,800,000, na tunategemea ikagonga milioni 10 hata hii wiki ikifika, basi atakuwa ameweka rekodi yake ambayo kiukweli ni rekodi yake mwenyewe. Na tuzungumze kidogo kuhusiana na comments za mashabiki huko mtaani baada ya Harmonize kuweza kupungukiwa kwa views kupitia nyimbo yake hiyo. Mambo mengi sana aliweza kusemekana kwamba huenda alikuwa amenunua views, maroboti, kila mmoja alizungumza la kwake, lakini nikupe elimu fupi tu kuhusiana na hiki ni kwamba mara nyingi unapoposti kitu YouTube kinapoangaliwa na watu wengi kwa muda mfupi, YouTube huwa kama wanashtuka hivi, zinaitwa spam views. Wanaangalia sasa kitu gani ambacho kimetokea, ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo wanakagua kwanza nyimbo nzima ile, wanaikagua vizuri, wanaangalia views ambao ni halali, then wakishamaliza kukamilisha kila kitu wanaiachia sasa video yako inaendelea kama kawaida. Sasa ndio hiko kitu ambacho kiliweza kutokea kwa Harmonize, kwa sababu views waliingia kwa kasi kubwa sana, na baada ya kuingia kwa kasi kubwa hivyo ilikuwa ni jukumu la YouTube kuweza kucount real views ili baadaye waweze kuachia na kuweka mambo yawe sawa sawia kabisa. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, Harmonize ameweza kuweka rekodi yake mwenyewe. Tunafahamu kwamba toka ameondoka kwenye record label WCB amekuwa na views fulani hivi wa kusuasua. Mara nyingi watu wamezoea Harmonize anapata views milioni 1 ndani ya wiki, ndani ya siku kadhaa hivi, na comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na maswali mengi watu wanauliza kwamba hivi Harmonize naye ameamua kutumia maroboti, kwa sababu hii rekodi imekuwa ni ya kwanza kabisa kufikisha views zaidi ya milioni 3 ndani ya siku moja. Inajua ni moja kati ya kitu ambacho yeye mwenyewe amekuwa surprised, kwa sababu pia ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akionyesha kwamba ana shauku kubwa sana. Lakini pia nikwambie tu kwamba ni moja kati ya wimbo ambao umekuwa mkubwa sana. Maswali mengi yamekuwa yakiulizwa kwamba huko YouTube kunasemaje, attitude yenyewe inasemaje kuhusiana na kile ambacho imeweza kufanya, na haya yatakuwa ni maajabu ya attitude ya Harmonize, Awilolongomba pamoja na Hbaba Chawa ambaye amepewa credit mkubwa sana kwa sababu ameweza kutoka kupitia nyimbo kubwa pia, na tunafahamu kwamba amejitoa kwa kipindi kirefu sana since kwenye Uno. Hbaba ameweza kuonyesha kwamba yuko pamoja na Harmonize, lakini kwa sasa tunaona wazi kabisa kwamba ameamua kuonyeshwa pia anaweza akafanya jambo, na ameimba kipande kifupi sasa. Sasa turudi kwenye Hiki kitu ambacho kimekuwa ni trending sana YouTube kwa sasa, na mpaka saizi Harmonize akiwa na views hao zaidi ya milioni 3 na pia audio yake ikiwa na views zaidi ya 600,000 hivi, ambazo ni moja kati ya views ambazo zimeweza kukauntiwa zikiwa real kabisa. Ameendelea kushikilia namba 1, lakini pia kwenye takwimu mbalimbali huko Qatar ameendelea kushikilia namba tofauti tofauti akiwa namba 2. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa ujumla Harmonize ameweza kuteka kwa kiasi fulani hivi, Attitude imeendelea kufanya vizuri sana, na kiukweli tunaweza tukasema Wakongo wamekuwa wengi sana kuliko Watanzania, kwa sababu mara nyingi Harmonize ametoa nyimbo lakini zimekuwa zinafanya kawaida sana, lakini kwa hii Attitude imekuwa ya moto sana kwa rekodi hii ambayo Harmonize ameweza kuiweka. Sasa sijui wewe pia unasemaje, una kipi cha kusema kuhusiana na rekodi hii ambayo ameweza kuiweka Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa? Tunasisitiza ni kwa mara ya kwanza kwa sababu hajawahi kufikisha views wengi kiasi hiki kwa muda mfupi kama huu ambao umeweza kufikishwa kwenye nyimbo yake ya Attitude, ambayo kiukweli ni nyimbo ambayo kwa sasa ni smash, imekuwa ikifanya vizuri sana, club mbalimbali imekuwa ikipigwa, lakini pia kwenye bodaboda usiseme. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho anapaswa kupongezwa Konde Boy, lakini pia wengi wameendelea kusema kwamba ukipata nafasi ya kumsaidia mtu basi wewe cha kufanya mpe hela ya chakula tu, mambo mengine yaache, kwa sababu atakuja kudharau alafu atake kushindana na wewe. Ndio hiki ambacho kinatokea kwa sasa, kwa sababu Diamond Platnumz hakumpa tu hela ya chakula Harmonize, alimpa kila kitu, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kutokea kwa sababu Harmonize amezidi kuweka rekodi ambazo ni za kwake. Sasa sijui Rayvanny atakuja kuvunja hii rekodi, hatufahamu. Mengi zaidi, endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.